Leo ni AIDS Day actually.
Bro.
1st December.
It's the first of the month.
Mmepimwa?
And then by this sijapimwa in a minute.
Eh.
Hamjaipimwa ama mshaipimwa?
We, hadi hizo vitu ziko kwetu tunaletewanga na mzazi.
By this tufanye hiyo December ukizima
Daily.
Tuko nazo.
tunakupima.
Uko juu, uko juu.
Yeah, I think so too.
By the way, tunaweza fanya hivyo.
Yeah. Mama ndio hiyo intro. Watu wakizima December
Ukizima tunakupima.
Ukizima hivi kiasi unapimwa.
tuna because right.
Now,
Wagwan guys.
Woza, welcome back. Guess welcome back, Jonito.
Welcome back Jonito.
welcome back our boy.
I swear to God it's been a minute.
Sasa umesahau hadi kuongea.
Niko emotional, hata sijui nitasema nini manze.
Prodigal son in it.
Sema kenye unataka tu kusema.
Sema yote.
At least Manchester tulitoboa hii weekend.
Selhurst Park. I'm happy. I'm happy I'm done with the finals.
So na graduate.
Bado.
But mpaka lini?
Nimeambiwa tuacha tuone next year, early next year, acha tuone itakuwaje.
So acha tuone. It be tricky.
Sijui ni my exemptions and everything.
By the way, umechekia story na trend ya dem alinini alifanya hiyo story ya fake graduation. Mapero wake wanakam, like family
Yeah.
Wase wangapi hufanya hivyo hadi uni,
inakam.
Wase wengi.
hadi basi na kam.
But let me ask you, kikezo umana unaweza fake graduation?
Mi sioni haja.
Sidhani.
Ah, hapana, haina point bro, haina haja.
Bro, hii ni professional course. Sasa wanajua ni ngumu either way.
Like unajua kenye dem alifanya, alienda akaomba gown kwa chali mwingine juzi na everything, akafanya photoshoot. Uchali ameshinda akimpigia simu anashangaa like gown yangu iko wapi nini nini, amezima simu.
Oh.
She disappeared completely on the guy and everything. Mpaka alikuwa amejinunulia zile mafiriri zetu kwa kupatia Ihu time ya graduation.
Aya, ya, walae.
Imagine. So parents wanakuja, wana find out huyo ndo msendo alim out actually kwa crowd, kwa field.
Fucking that shit.
Udem nimekuwa nikimtafuta sijui for how long, sijui nini nini, amezima simu na alichukua gown yangu. I'm like, what?
But si wase uhaya, kwa nini ende yako?
Mbona uombe msee?
Wase uenda unaweza chukua hiyo ribbon fulani, kaa yenu ni ya yellow, kaa department yenu ni ya yellow ama ya blue, una haya, unavaa gown.
Kama uko Zetech, unatembea tu kwa barabara.
Yes, una
Wasiwazite ku graduate like for real.
Kai, mimi na Nick
kai.
Yo.
tuligraduate.
Wa?
Mlivaa gown? Sawa. Lakini siku hizi hadi watu wa PP2 wanapewa gown.
Wase ufanya hivyo.
Wote naona machisho kwa maesto wakicheza matrumpet.
It's nothing special. Crazy.
But wase wengi hufanya hivyo, but for Kenya no maana kusho next year exemptions zenye nita apply ndio zita determine, wakikubali nitakuwa nimemalizana nao.
Si
On that
inshallah, ta work out.
Mimi hata hiyo mambo ya masomo
note,
Hata
sielewi sana.
sijui kama mmeona hiyo story ya graduation,
mimi.
Yeah.
kuna mde mwingine aliabandoniwa na familia yake.
Yes.
Juu ya?
Kwani Sony?
Eh?
Ule dem mwenye alipost TikTok akisema life is so private that people don't know my family disappeared on me during graduation.
Oh yeah.
Everybody is busy.
Hiyo comment section yake ilikuwa crazy TikTok bro.
Uski alishoneshewa nguo na designers,
Kila msee
Oh shit.
alipewa venue, alipewa security, alilipiwa everything.
nilicheki.
She did nothing.
Hadi wig bro. Wig na lashes na heels.
Umesikia ya Vlad amesemaje?
Amesemaje?
Ati kwa nini Sony?
Guy.
Guy.
Shout out Mama Pima.
Okay, but at least yeah, amemaliza.
Guy.
Ama tuambie Mama Pima ajifanye amegraduate tumfanyie hivyo.
Bata kusoma, Sony hajasoma.
Why?
Ikue potluck.
Tumpromote na nini na karate shred.
Imagine by the way mnunue ama atakunywa stock hadi
Si unaona
By the way, jo.
next year.
hata sahi haiko. Ni kubaya.
Sai stock hakuna.
Yeah. So imagine everybody provided everything for her. Like everything. Comment section ilikuwa hadi ilionyesha nyewe humanity still exists.
But one way or another, ukiangalia the flip side, kuna mse maybe as in a good aspect of marketing pia.
True.
On your end.
Like mse wa kushona manguo, waseo kila mtu alikuwa anasema I'm coming to book you.
Hata kufanya diko nini
Yeah.
Ai, vitu zingine zinakwanga tu kupush.
grad.
But unajua una push for a good agenda.
Sini kumarket tu. Unaona hii ni opportunity ya kustrike.
Either way, bado ni win-win bro.
Tungetupa macha zoza hapo mpe crop top, una get?
Saa pige graduation na crop top ya Zoza.
Sasa si after party. Kienda sherehe.
Yeah.
Oh, hiyo nani kali.
Juzi nimetembea nimevaa crop nikienda mashughuli zangu nasikia sema sosa. Again, there was a date niliambiwa hivyo.
By the way, hujaivaa crop top yako?
Yeah. Rada cookie.
Oh shit.
Ama you're still cooking. Ama you're still cooking.
What?
Lakini what the fuck was that story ya Cookie?
My nigga can never put the allegations.
Shit.
What? Tirada cookie.
Bro.
Lakini hiyo story ya Cookie, lakini watu wako wanaona tu amechapa yani.
But bro, yeah, hata sivyo,
Amechapa.
Bro.
Wanajiuliza rada.
Bro.
Hata funky huwezi chagua mdem kaa huyo bro.
Unajua, I think classics tulifunzwanga hizi vitu za ukisha
Thank you.
Eh.
machua,
Like
Yeah.
broadened chest.
adolescence nini?
Man, angalia features.
Huwezi cheki kifua imesteady bro.
Puberty.
Uliona huku jo vile ilikuwa inakaa. Like imeumwa, like ni achali inakaa, unaona like unaona jo yangu na Kiragu si the same.
Chisel shaped.
Like can tell like na side profile ni dem ama ni boy.
Hata Conjestina utasema unaweza tell a difference Conjestina na
Thank you.
Like hata ukiwa umelewa aje bado hata hajafika tu.
Uboys.
Huyo ni zero bado.
So like ukirombosewa na mwanaume ni the same na kurombosewa na dem. Hiyo ni kitu nataka kuelewa.
But I was wondering, msi hafai kusikia two balls hapo.
Hata sivyo.
Bro, kwani
Now you see that's an interesting question right there.
'Cause ukiinama hivi si balls ziko huku nyuma. Rada.
Hata mifupa bro.
Kwanza mifupa.
Man, jua na shit, ana haga, ana anything.
No, I feel like, you know that kamimi ya, why are you gay? The audience is also
Lele ni
Julius Pepe mzima.
part of everything else.
na sia tuko Thailand.
Yeah, bro.
Unajua huko ndo hao ndo uji wa kufake, wamefanya hadi
Au maman lakini eh.
Bro.
surgery and everything.
Eh.
Which is okay. We're not complaining about anything about it. It's just that mi naona ni kama wase wametumia Karis Cookie ku wame out vile wameshikwa for some purpose.
Chest clout.
Like kuna kitu hawataki ijulikane kuwahusu pia. There's something they're also hiding about themselves.
Ah.
If you're in the closet, it's okay, but just come out of the closet.
Na ukumbuke pia kuna wale mama walipiga mapicha kazi ile photoshoot za tao na madam.
Angoje June. Ndio
Madam.
Eh,
Bro.
nashangaa.
wameshikilia haga yenye haiko.
Umeshikilia.
Na ule wa pool mwenye alikuwa amemiinua
Bro.
Kuna wapool pia.
hadi hivi.
Mimi nimeona ya
Pool ni
Oh, sio
tao tu.
crazy.
ndio Kirago anasema leo na dick print.
Oh.
Oh, hiyo ndio ulikuwa unasema?
Walisircle Twitter. Walisircle Twitter.
Swimo.
For context, hapana Z. I think ilikuwa Swimo actually.
Eh.
Ilikuwa Swimo.
Unajifanya unasahau, hebu show story.
Ah, Z, hey, check it, nimesema walisircle Twitter bro.
Uja bookmark hiyo. Hey, bro.
Hapa hivi naona wakini cancel guys.
Ah, context as in misi
No, seriously. Hadi swimo wameenda okay, the thing is wameenda hadi swimming na huyu dem.
Like
Huyo dem.
huyo dem.
Yeah. Na kuna picha ya chali amemuinua swimo.
hakuwa ametoa shati though.
Crazy.
So ukimuinua swimo na hiyo baridi yote na ndani ya maji as a man, huku hakuendelei vitu kwa baridi.
Hata si hivyo. Ukiinuana utafeel. Hai.
Labda ambao hivi.
Lakini ukumbuke kwa maji hauwezi mbao kwa maji bro.
Unaweza actually.
Na hiyo
Aje.
Aje na jeve
njeve, na hiyo njeve.
Unaweza.
bro.
Ai
Kwani
Ushai try.
bro.
Ukitry utafind out unaweza mbao.
Swimo.
mi mwenyewe nikisikia njeve tunipost tuna tune in.
Okay, yetu ni different.
Yetu sasa inashuka.
Oh, okay.
Azi, lakini unaweza mbao kwa maji walai.
Oh.
Ukiwa na mshores.
Hiyo ni crazy bro.
Ukiwa na mshori.
Ukiwa na mshores, ai bro.
Ukiwa on.
Mimi sikuwa na mshore. Mimi ni muinnocent bro.
Inakuanga all weather.
Mimi ni muinnocent, I promise.
Yetu inakuanga all weather. Hata come on.
Ai.
Hata times za high school nini mkienda itasima ni all weather
Unapatanga tu imesimama bro.
Ile by mistake tu.
bro.
Wacha tutatest.
Enda ujaribu hiyo mambo inabamba.
Usijaribu cookie though.
Ai, ai, kula tu cookies. Because hey, mi hata sielewi hiyo stuff.
But then speaking of which, leo ni AIDS Day actually.
Bro.
1st December.
It's the first of the month.
Mmepimwa?
And then by this sijapimwa in a minute.
Eh.
Hamjaipimwa ama mshaipimwa?
Ai we, hadi hizo vitu ziko kwetu tunaletewa na mzazi.
By this tufanye hiyo December ukizima
Daily.
Tuko nazo.
tunakupima.
Uko juu, uko juu.
Yeah, I think so too.
By the way tunaweza fanya hivyo.
Yeah. Mambo ndio hiyo intro. Watu wakizima December
Ukizima tunakupima.
Ukizima hivi kiasi unapimwa.
tuna because right now in Nairobi County, the
Na wewe unaanza.
Mwenye atazima wa kwanza.
highest number of new HIV infections in Kenya with the youth from the age of 15 to 34.
Lakini youth ni 15.
Eh, si hao ni youth.
Yes, ni 15.
Yes, in youth.
Hiyo ni teenager. But anyway,
But like 15 to 34, like mi nilikuwa najua the highest cases zilikuwanga Kisumu.
Okay.
Kisumu ndiko the most
Kisumu,
But did they say the
leading.
Homa Bay.
Na
numbers?
Kisumu na Homa Bay.
Mombasa, nini nini.
Because unajua ukisema statistics like it's a different story.
Kitambo stats zilikuwa zinasema huko Mahoma Bay nini.
Eh.
Zilikuwa mob. Saa hii Nairobi tangu Bensoul tu ile ngoma wa
We. Nairobi.
Alafu sijui men in sijui women in the men's
Watu wanapeana roho.
Mansfield.
field, kila mtu anataka ku
Ah, crazy.
Ah, like,
But nikuulize, hiyo haiwezi kuwa related na hiyo story ya hiyo vaccine ya HIV because lazima proper statistics ndio wase
Crazy.
come to think of it.
kuwe willing kuwa vaccinated.
But unajua
Yeah, sijui.
si unajua
pia kulikuwa na time yenye hizo vaccines zilikuwa zimeisha.
Hata vaccination ni kitu mpya, hazikuwa.
Alafu akapiga stock ingine.
si ni Bill Gates ndo alileta,
Asi ARVs, nasema
Oh.
si ARVs.
vaccine like ina prevent from kupata HIV.
Oh, okay.
Pia kuna hiyo aspect ya USAID.
Oh.
USAID sio kuna time walikuwa wamecut kufund wasee.
Funding. Ah.
Ndo wasee sasa ndio staff ya Bill Gates walete vaccines.
Eh.
Walete
Alafu sasa third world country ndio sisi ndio mama.
Mi naona lazima hizo statistics wacheze nazo.
mamangi. Sema for lack of a better world. Yeah. Mtu alisema ati kijana hadi kwa line ya VCT bado anaomba namba.
Eh.
By the way, ikiwa negative, unajua kuwa ikiwa
Uko juu.
Ikiwa negative tunapeana
negative
Uko juu.
namba tu hapo nje.
yes, ndio.
Naje bro, uko negative ama uko
Eh.
Si mnaangalia tu hapo saa hizo saa hizo.
positive? Yaani kusho utadanganywa.
Huku nje siku hizi. Hey, kaa rada. Nakwambia.
Banyi mlipima lini mara ya mwisho pia?
Wow.
We, umetuanika.
Pre-COVID.
Zi, but kuna zile times ilikuwa compulsory kupima. Oh, hiyo ilikuwa tukiingia kampo. Fuck.
Sasa pre-COVID.
So unasema hadi kuna this home test you can actually do for yourselves. You don't need to.
Situletee.
Okay.
Uko nazo?
Yes, go home.
You unapata uko on.
Tunakuanga nazo home by the way. So my mom brings them, let me tell you, my mom brings them. Alafu usipochukua, anapita hapo.
Wanakushuku.
Na mbona hamchukui hizi vitu?
So mnaekea
So pima ovyo ovyo tu.
Like
Ukiboeka unapima.
zinakuwa hapo kwa meza ya pregnancy, HIV, yani mnaekewa hivyo hadi za minyoo huko mwisho.
lazima kuwe like anaekeanga like yeah, bro, si unajua chakula cha dawa minyoo.
By the way, alituletea dewormers last time.
Yeah, like kuna vitu ni mandatory kwetu, lazima ukue tu on check with some things ama ataanza kuku investigate rada yako.
Anakupima usiku pia ukizima.
Bala kuombe.
Vlad utakuwa unapimwa daily, hakuna haja.
Me actually leta tupime.
Sawa.
Next week.
Nijuange, mkisikia nimejirusha.
Sawa. I'll ask for the kids by the way.
Sasa anaendesha anatubeba.
Ti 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 boom.
Wazee, unajua majamaa. Wajamaa nilipimwa jo.
Wajamaa by the way.
Kwa muda nilikuwa nimemwaminia.
Why?
Oi, kabima ketu.
Anyway, so kama umekuwa ukipima wase wamehit wanajua wako sawa sahi. If you're watching na ushai hit fari uko sawa.
Hey bro, calm down. Calm down, tranquilo, tranquilo. Unajua umenikumbusha kuna mtu aliita Dexter kwa comment section alikuwa amekupea.
Manze, na Dexter ni jina ya mwanaume manze.
Huyo ndo anafaa apimwe huyo. Ati Vlad akuji. But
But
Alafu man anakuja na
Na kasas.
Dexter in the laboratory. Si ndio ilikuwa
alafu
Exactly.
boy.
alisema
man anakuja kwa group ananigeuzia saa.
Ati Kiragu unadai through pass.
Ilikuwa crazy.
Odem.
What's the name?
Osi dem, anaitwa
But alisema
Bro, ni Dexter,
Dexter. Aya,
sawa,
bro.
maguys, tuambie Dexter ni jina ya dem ama
sikia.
Zi Dexter ni jina
boys?
Byron Dexter ni dem ya
comments.
Comments.
jina ya dem ama boy.
Comments ali.
But alisema, sisikie, alisema,
Yeah.
Exactly.
aliniambia kujia kuma.
Imagine.
So hizi kwa boy.
Ah bro, pia
Wewe
Bro, pia
Kuki
unajua aje?
Kuki alisema hivyo.
anaambianaje?
Oh.
Ngoja acha tu confirm. Hiyo screenshot iko wapi?
We, mimi nadai Dexter ajitokeze tuone.
Hebu jitokeze.
Hey, we buda, acha nikushow vitu vichenjanga.
Acha tutafute hiyo screenshot. Na siku hizi kwa group mnaongeanga.
You know? By the way, it's the first of the month, guys. Happy December. Tumefikishwa 12 out of 12, guys. I think we should be grateful about that. It's not a joke.
Yeah, man.
Si rahisi.
Wewe umenyesha mara 12.
Bro, guy, na kama sijanyesha?
Sasa anagojea bado moja.
Bado moja. Na hiyo si sure bet. Je, si sure bet unaweza kukunywi Chrissy.
Vlad, nilikwambia kakikuja na kuleta kwa room yako mmoja, unamchukua umweke kwa nyumba yako huko.
Aizi, pia wewe jirushe. Unaweza ruka kutoka hapo.
Guy.
Akinajua by this siku hizi wanajirusha tu.
Juu ya kupata mtoi?
No, like the cases of death, the death cases of young people is rising more than old people.
Oh. Ni crazy. Unajua kuna sijui ni msee wa MMU ama Zetech alijirusha kutoka sijui wapi juu ya kusa grad.
Pia kuna msee wa Membley alidedi. I think ilikuwa suicide.
Best yangu
Recently, yeah?
Beste yenyu.
manze.
Nilicheki.
Ilikuwa
Zeni.
RIP, man.
noma, vitu zilienda tu mbaya and everything. Na tulikuwa naye Raima manze.
Lakini oh, nilicheki actually umepost but then niko na wasi wengi wa mtaa wanampost.
Tulikuwa naye Raima. Alikuwa classmate yangu
Crazy.
Damn.
man. Alikuwa chopi. Alikuwa chopi.
But unajua high chances ni watu wa chupi ndio wanakuanga depressed and shit.
Actually
So si mafala tuko chonjo.
kwanza kitu ya
Mafala mko sawa.
Wazi.
issue inakuanga kitu yako kienda mbaya and everything.
Yeah.
Ama is it because you high expectations?
Especially because of your, yeah, ulikuwa
Alafu pia
Yeah.
umezoea kuwa successful ukiwa mdogo.
society ka KCPE na KCPE alipata 4 sona,
So KCCA.
Walai.
CSE A ama A minor.
Crazy.
Akaanza sijui alitoa course fulani akachange. Venye alichange akaenda USIU, vitu zilikuwa zimeanza kwenda poa.
So things just didn't go right.
Huyo msee alikuwanga ana build like an empire, stories za IT and everything. Hey, alikuwa mzima man.
Damn, man.
No more.
These young people are dying too soon.
RIP, man.
Pia hii story ya Ngara, udem wa Riara ama sijui ni wapi ama ni university
Crazy.
Ni Daystar.
gani, Daystar.
Daystar, yeah.
Story ya udem ya ku aki watu wakunywa tu pia responsibly. And also, by the way guys, not everybody is your friend.
Nini happen? What happened?
Kuna workmate, kuna colleague, kuna acquaintance,
Oh, wenye walikuanga kwa koti ile mbogi.
Oh, okay.
kuna sijui 7 people walikuwa na umse walikunywa sijui nini nini.
Oh.
Sometimes you even think about it, like the people you're hanging out with. Mimi nikijua nimezima, ama Vlad amezima, anajua ataekwa mahali ya kwetu sawa. Like, who are you hanging out with? Who are you calling your friends?
Amezoea.
Mimi najipatanga mmenifikisha home.
So unaona? Hata mimi najua niko sawa kwenye niko, like
Yeah.
Yeah.
why are you calling everybody your friend and everybody doesn't have your back?
But then ni crazy juu lazima ujue like uko tu na boundaries.
Hata Hakuna shida by the way kulose watu, hakuna shida ya kuset boundaries ukuwe mtough. Wewe julikana as the bad person. The bad people are the ones who are alive. You see the good good people kissing asses?
By the
Gone too soon.
Pia ni poa saa ingine kukata hiyo shot. Watu watakuita mtiaji, but you don't have to keep drinking at some point.
But they sema tu wazi. Yeah, it's
For sure.
Kwanza hii December ni muhimu.
December.
Ujue kamchele kako on, watu wa pishori wako on.
Ndo hiyo. Sijuzi mwanamsee amekufa Mirema, amechapa shot moja ya KC akaanguka tu hivi.
Manze.
Huo news presenter alikuwa anafanya some delicate news stuff.
Manze.
Alikuwa na some delicate stuff alikuwa anafanya going on, yeah.
Wa KTN ama shika hiyo.
Okay, I didn't know about that.
Kuna msee juzi hapo Mirema Drive amekufa.
Niliona kwa social media.
Like he went cold like this. Umeona msee amechapa shot moja hivi ya KC. Shingo yake ikaanguka hivi. So anafikiria amezima.
What?
Wakamrudisha kichwa hivi, wakamwekelea kwa meza alale. So a few hours later bado amelala. Una get? Brother yake akakuja kumcheki, kumuinua bado amelala. So they think ile amebleki kabisa. Wife amekoliwa, kila mtu amekoliwa, wakam through akam kumcheki. Do you know alikufa 7. Wamekuja kurealize sijui after how many hours ndo amekufa.
Lakini hata ndo msee, kwani alikuwa anataka nini?
Mad shit.
Kama ni
Nasikia hata alikuwa anafanya some serious investigation stuff ya journalism.
oh, so kuna swali.
So angecheza tu chini. So alipoisoniwa.
So ilikuwa tu mchele ya kumgenyesha.
After a few days nimekam kurealize alipoisoniwa.
Kuna msee alimcall out tu basi.
We no more.
Nashanga alipoisoniwa kwa kesi mzinga iliingizwaje juu hakuna mtu alikuwa na kwa glasi yake.
Maybe stuff yenye maybe alikuwa ana investigate ilikuwa ikuwe wild.
But unafaa kwenda tu undercover vitu kama hizo kama unafanya. 'Cause damn.
Yes, unaona Larry Madowo anaongea akiwa South Africa, hizi kuja TZ. TZ haelewano bro.
Haizi karibia.
Bro.
It's that tough.
Like, just take care. Now is the festive season. We all want to be together as a family and friends and everything. Be safe. Just be safe.
Kwanza juu hizo story za ulichikio documentary fulani ya NTV ya Goons for Hire.
Yeah. Wanapewa sijui 3000.
3K.
Ukiua unaongezewa do.
What?
Bro, ni crazy.
Kwani bounty hunters, bro?
Ati kuna quotation ya MCA, MP, governor and as in hierarchy ikipanda tu hivyo.
Like kama
Ah.
Kuna place mnaenda mnachukua marungu fulani, like hii stuff inakaa the purge.
Yeah.
What? By this I
Alafu sasa mnalipwa sasa juu ya
Bro, ni crazy.
Yeah.
mkiloot ama mkisha accomplish like the mission, kuna kabonus
Na usipo accomplish mission unakatwa do.
unakatwa do.
So ina give John Wick kiplani.
Bro.
If you know, you know, excommunicado.
Wacha tu. Kai.
Hiyo design.
Crazy.
Alafu ukiwa kwa hiyo ya kuua, do ni haya.
that's fucked up, manze.
Yeah, this is 2025,
Ni crazy.
By the time tunafika elections itakuwa crazy.
2027, twendeni tu ishago.
Mbaya.
Because hata this time, see, it's no longer about like ati tribalism, you're past that.
Hatustaki kufikiria vile itakuwa.
Yeah.
Because hii Gen Z ni venye tulikuwa tunaenda maandamano, it's no longer about ati mimi ni wa tribe fulani ama so ni juu hakuna do.
Yeah.
Unajua say wengine wanafanya hii shit to survive.
Hakuna do, by the way.
So yeah, that's, I guess hiyo ndio style wanatumia like kumanipulate tu wase.
But hiyo ni dangerous sana.
Youth for youth, oh sijui nini.
Cause tukianza kugo for violence, unajua watu wengine they can even go lower.
Yeah. Bro, like 3K is
Exactly.
Kwanza niliona Riggy G alikuwa attacked kwa church.
money.
DJ.
Riggy G.
Oh, walai.
Jana akiwa church fulani ameenda sijui walikuwa tu hizo wasi wa hiyo party yake. So wanaongea, wana celebrate hao wasi walishinda wards wenye walishinda.
Hizo za by elections.
Yeah.
Yeah.
So wameenda church hadi walipigwa na tear gas.
Yo.
What?
Yeah man.
What's happening, by the way?
It's crazy. Sasa hata kuongelea anything political unaweza
Dark time.
Manze unasikia tu uko na
kamiwa.
Boom, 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 boom.
kauoga.
Fungua mlango.
But December kindly my guys, tujibambe. Hii mambo ya sijui kuhayariwa for 3K. Hiyo 3K unaweza pewa ukose kufika hadi mtaa.
Hey, 3K ni pesa
Manze.
Alafu unajua pia masanse kwa hizo machaos they just shoot anyone.
kidogo.
Yeah.
Yeah.
So wewe kaa umeweza kumepewa 3K alafu shutiwe.
Na sasa hujapewa hata hiyo 3K usha dedi.
Alafu wao ma team leaders wao wenyewe kuwa online and everything wakugeuzie. Like it's tough even for those guys.
It's tough for everyone. Hey, even.
It's tough. Hadi masomo by the way. Sijawaambia wewe ni kubaya.
K November.
Bro, hadi nasikia umekonda.
Ni kubaya guys by the way. Hata watu wako na mavietu huko na maposho wanaumia kaya.
Bado nauma bairo huko.
By the way, magoshodo.
Wow, ni crazy. Ni crazy ile design. Kuna unit fulani ya mao. Msee hadi sioni akitumia calc jo. Kwani
Nikaa ile unapewa log table, unaenda log table na utumii.
Yes, kuna hadi tunapoa tables fulani manze.
Hey.
Huyu msee ameweka, si unajua venye like a normal desk venye zi hukuwa iko na stuff kawa amesha hapo chini nini ya kuweka vitu. Huyu msee ameweka calc hapo.
Ameweka hiyo nini ya table hapo. Nashangaa bro, kwani hata kama nang'ang'ana, si ung'ang'ane tu kama mimi pia.
Lakini kawe pia ulikuwa unaangalia watu wengine uko na content.
Hiyo si ni baadaye. Okay, hakuna venye utakuwa pepa ni like 3 hours man.
Ajonito na kawale wase wenyewe wanapiga teo, wakishamaliza wanatulia, wanaanza kuscan wase.
Mi lazima nikae na pepa yangu hadi ishe tu.
Jonito unakaa kuitisha extra papers.
Extra papers. Yeah.
Alikuwa na give hizo vibes za insha na composition.
Excuse me. Hiyo hata una answer ya kwanza. Wewe kwanza ile swali iko na fault ndo ulipata answer.
Kwanza unaambiwa.
Nasikia that let's do a correction on number 43.
Wanakuitisha paper, wanapea Jonito.
Ai.
Unakuja kama umechana nywele lakini unatoka kani matuta bro.
Wala nilikuwa nachukia hao wasee nikiwa high school.
Lakini wase ni watiaji. Wase walikuwa watiaji.
Like we unacheki ile swali yenye ile 40, ile number 40.
Na ndo nimeanza nayo.
Eh, hiyo ndo unapata.
Unajua ndo ndo nimeanza nayo huko nyuma, nimeweka hapo kando.
There's a problem with this question.
Hiyo ndo umepata answer, unasikia kindly correct number 40 something, uko god damn.
Zi hata sawa kujangi hivyo. Unajua nafanyangaje kwa teo juu ya wataki ku make noise and everything.
Eh.
Mnaweza jipata maybe you're doing with some other guys wanafanya unit zingine. Anakaa mtu na kapepa na kufanyia change like kwa kila desk. So si ati ana
Oh, so hata announce.
Individually.
announce individually.
Sasa mimi niko na swali.
So kama unakufa unakufa tu hapo peke yako.
Akipata ka ushajaza hiyo paper, hiyo
Man.
Si ni question paper, si kuna question paper na booklet,
swali.
Nah.
Oh.
answer booklet.
Oh.
Damn.
Kwani unadhani nini zikaza za high school?
Pia hujaenda shule miaka mingi.
A B C D. A B C D.
Anadhani tunachioka space hapo ka high school.
Unajua Jonito ametutangulia.
Oh.
Jonito ametutangulia. Sasa hiyo masaa ingine
Wezi.
But usikaa kaa pali huko, bedhe baki hivyo tu, baki tu, usijaribu,
niko sawa, niko sawa.
By the way, ina haja ya hiyo pressure.
utachizi walai. Utachizi walai. Hapo Twitch utakuwa unajiongelea.
Bro. Utakuwa na
Character development tweets.
Ai, kanywele katakuwa kanini.
Ni noma.
Lock.
Mimi siwezi wa ni noma.
Anyway, acha niulize mko excited about nini this December?
Nyama.
Za makrisi huko.
We kila siku tunakuanga tu nyama, nyama choma, kuku, nini.
Mimi niko free.
Sherehe ni mob tu yani.
Mimi nangojea supu.
Mimi hata nilishaanza hivi.
Kienyeji kuku.
Hata mimi nilishaanza November.
Nilishaanza hii weekend mimi na potluck. As in sherehe tu.
Ulileta tomato sauce wewe.
By the way, hebu tuambie hiyo potluck ulipeleka nini?
Tunakujua.
Potluck ilikuwa
Wewe ulipeleka
Tuambie.
hata nitaonyesha hadi poster.
nini?
Aha.
Potluck ilikuwa maboys wanaleta drinks, madem ndo wanaleta food.
Oh.
Okay.
Oh, hapo una represent.
So ulipeleka chesa.
Definitely.
So ka Sprite, ka Sprite.
So hivyo ndio ilikuwa. So ilikuwa alafu nimetoka ball, ilikuwa njaa mbaya.
Na kauji.
Bro.
Waliniokoa.
Ulirarua.
Acha nikushow.
Waliniokoa.
Kuna story fulani Jonito alipost. Huyu jamaa ni fundi bro. Hata fundi hafai kuingia. Unajua seremala?
Na wenye tulikuwa na madem tulikuwa nao pia wako mchezo.
Carpenter. Oh man.
Madem pia ni mafundi.
Umeona amefinya bro.
Lazima mdem na amekonda design ya Fari, lakini venye tunafinyana yeye.
What?
What? Did you just skinny shame me in 2025?
Wow. Hiyo ni unnecessary.
Ta, ta, ta.
Si kukonda.
Ati amekonda design ya Fari.
Okay, akona body shape kama ya Fari.
Si fiti.
Hey, call police.
Haiko itokee vibaya body shape.
Imetokea hii. Wewe acha nikuambie.
Body shape.
Mnakaanga chini mnatubody shame sisi skinny people, lakini ukianza kuambia umenona unasikia vibaya.
Wewe si umeambia Jonito amekonda.
Si umeniambia nimekonda juu ya exams?
Sijui exams. Mimi umeniambia nimekonda juu ni default.
Hapana.
Oh, acha
Oh, hizo
Juu jengia
nikuambie.
lakini.
December.
Sawa tu.
Juu jengia
Sio kila mahali
By the
December.
imekonda.
end of the, hey.
Atasa.
Hey, hey, hey.
Haiko itokee hivyo Fari.
But like a tiny girl and a dishi.
Si hata unamjua, lilikuwa nimenyeseza taja tu jina yake.
So kuna video ya umecheki kuna mse amekuwa akireact hizo nini?
Tiny girls eat. Udem ati toka uende ukakimbia huko ukapigwa na bouncer.
Ungekaa tu kwenyu.
Hii udem ananibamba but
But kuna watu wengine hudubea minimum, kuna mwingine aleta maji ya kuosha mikono.
na sahani.
Kuna mdem alileta juice. Alileta juice na spoons.
Bro, unajua alileta maji ya kuosha mikono, alileta kwa chupa ya Fanta.
Man, I think walikuwa wameenda high kama some picnic.
Chupa ya Fanta.
Mwingine alileta managu. Managu.
Man, okay, well, labda ni vegetarian.
Huyo alikata kwa fence tu.
Acha nikwambie secret ya udem. Ulete tu pilau iko na nyama na chapati ja katakatwa utaingia. But why haven't you ever thought of doing it just for us before the year ends?
But si liliwashow.
Kulikuwa na plans.
No, for us. See, because you're planning to have a
Ukumbuki kuna time liliwashow.
Yeah.
meeting, we do it like that.
But I feel like for
Tunaweza, but unakumbuka, but mwezi, kuna time mwezi ni sacrifice.
Kulikuwa na plans though.
Kuna time nilikuwa nimewashow hadi it's the same place we were.
Nakumbuka tulikuwa tumeweka hadi location Limuru.
yeah.
Yeah.
Ni the same na si
Nini, I feel like
Ile za biachai.
mambo mob.
hizo picnics, hizo potlucks unafaa kupeleka kitu iko na nyama. Ndio it makes sense.
Kuna wase waligo,
Ama kitu high effort kama
Hata ukiona
kuna wase waligo overboard manze hadi microwave manze.
chapo ni high effort. What?
Microwave.
ai. Na mlivutiwa stima kutoka wapi?
Unakuja na machine.
Kuna sockets hapo kando. But either way, kwani una overdo?
Oh.
Sawa na
But wewe ni smart, ni convenient.
So alibeba microwave ya nyumba.
Imagine.
Sasa imagine.
So naacha watu nyumba
Ai, wase
Mzee anafika mtaa anapata hakuna
wakisema.
walikuwa madrinks nikaa alitumia peke yake hapo.
microwave mzee.
Unajua msee akiwa manches utafikiriaje kwa wao?
Eh. By the way, siku hizi hata like pizza baridi nisumbue, nimeona rarua.
Hey bro.
Bro, uko sawa, uko okay.
Umekuwa Jonito?
Si kama ile
Nakumbuka
Uko okay.
Jonito.
Umekuwa Jonito?
Ya Jonito ilikuwa frozen.
Hey bro.
Kuna.
Kuna difference.
Let it go.
Hey. Pizza, maembe, queen cake, yani zote zilikuwa zinaingizwa kwa mdomo moja.
Abasi shida ni njaa.
La, ni
Yake ni njaa.
Shida ni njaa. Ukiwa njaa unakula anything.
pia wewe, tuko pamoja.
Lakini pizza na chai pia ina slap.
Nikakula tu mkate chai, na iko na flavor.
Ai.
Pizza chai ina slap excessive.
Sini mkate.
So picha ati?
Yeah.
Pizza na chai.
Si picha.
Oh, chai moto ama chai baridi?
Si chai tu.
Bro.
Oh.
Si chai hii chai tunakunywanga. Ile tulikuwa tunakunywa pineapple.
What?
Mshaikaa chini mkari watch episode hapa.
Huwa anasema chai ya huwa anasema chai
Mi nasema
Nasema hivyo,
ya ukweli.
chai ya ukweli for real.
mshaikaa chini mkari watch ile episode tulikuwa tuna recording Pineapple Studio. Tulikuwa unhinged.
Recently.
My good lord. Wacha kuniangalia na the ick na wewe mwenyewe utapata ick ukijiwatch hizo times.
Wala inafaa ni try for Christmas.
Cheki.
Yeah.
Actually, tufanye aje episode ya mwisho ya hii mwaka.
By the way, mko na Chris
Vlad arudi na suti ya ile ya grey. Petition.
Hapana, aki suti.
Haitamtoshea kamenona.
Amenona.
Kamenona.
Angalia kakitambi, umbita ziko huku.
Kwani siku hizi upodi hivi?
Ako hivi.
Alafu
Nikificha rada msione. Nikikaa hivi mtaanza kuona tutaya.
Hadi amevaa t-shirt oversize ndio tusimcheki. Ni kupendwa.
Hapa hii design ni tutaya.
But ndo shida ya health relationships, unanona tu.
hata umeanza kunona.
Ai.
Afya ni poa.
Thank you, Jonito.
Tunacheki.
Fari umeona wapi?
Na hiyo utaona.
Alisema pali inafaa.
Ai, si usimame. Si kitambo ilikuwa shindo umesimama every episode.
Can I show you my talent? Hakuna kitu nimeonyesha hapo.
Kuna msee alikuwa mnasikiza hivi Spotify, alikuwa anataka kuruka YouTube. Akaone.
Daily kila time.
Nani? Oh, si ndio huyu amekaa kando yangu hapa.
Actually ndio ile producer pale, huyu ndio alikuwa anataka kuruka YouTube.
Kwa nini?
Yo, yo, yo.
Si hivyo tu anasikianga hizi vitu anaenjoy.
Come to think of it, mmesema hiyo story ya kuruka YouTube. Mmeona this new challenge of people saying ati kama wangekuwa wazuri, Mungu angejiumba mmoja akaange na yeye uko juu.
Nyi madem.
Kama wangekuwa wazuri, I'm joining this trending things za CRE on TikTok.
Hizo memes za CRE.
Mr.
Like,
But zinaka triggers vibaya sana.
Cheki, mnishoini.
Ati Yesu angeoa mmoja.
Mr. Cheki.
imagine.
But wangekuwa wazuri Yesu angeoa.
Si unasikia?
Hi Wena.
Kuna mse alipuliwa card akasema ati karibu aoe Mary Magdalene.
Hi Wena.
Ungekuwa wazuri wangework 14 years for Kuchi.
But at least tulikuwa loyal.
14 years.
Yeah, 7-7.
Unlike you mnaambiwa usiangalie nyuma lakini utaangalia tu bado.
Jesus.
Aish.
What?
We.
Hizo ni story kadhaa.
But nikuulize, huyu msee akupeangwa 7 years akapewa dem moja kwanza then.
Alipewa macho yake
Alipewa dem moja. Alipewa Lea bro.
Chongo.
na chongo, kinda.
Guy.
But kama kuchi ilikuwa sawa.
Nasema kinda.
Prime Shavi.
Atajuaje kaiko sawa? Si ni chongo.
Lakini si yeye ndo alimpea watu wengi though.
Eh.
Huo
So,
Wangapi?
chongo.
lazima una hit.
Like 10. Ndo hao wengine ndo nani akampea wawili.
Ilikuwa 10. 10 to 11.
Do you know I don't understand how people can give birth to 10 kids?
Kwanza sasa huo chongo missionary matches na cross hivi.
Si naona kushow, haujui anaangalia wapi?
Ai.
Jika ni kumuona na muona akireact ama ni guy.
Kai.
Bro, actually deadly.
Crazy.
Bro. Sasa back
Na kwa
Alafu unaona, tunaona
shots.
hii pod tu mnaongeanga tu shit.
alafu mwenye alikonga ameiva alimpea tu wawili. So ilikonga tu stingo moja. Huyu unaona hawa wenye wananuka valon, unaona hawa wenye wananukanga valon.
Unajua nimeona something that says at research inasema male armpit sweat can regulate a woman's hormones or menses cycle and even improve her mood.
Crazy.
Vlad umefikiwa.
Wamesema uende kwa mwanaume wako kufanya tu usikunywe.
Mimi nanuka jasho.
Amejuaje?
Yeah? Cookie.
Tunashindanga pamoja.
Stop cooking.
Guys, tunashindanga pamoja.
Bro.
Stop cooking.
Usiforce kichwa iko.
Guys, it's always your own man.
Imagine wamesema ukiwa na period cramps unaenda tu unafanya hivi chali yako. Unarudi ukiwa form. No. No, so wamesema inaweza regulate cycle na improve your mood na nini nini. So I'm like,
So utajaribu wewe.
Itabaki tumecheza na hizo
mimi
What do you think about it
tarehe.
I
as the only lady on set?
Wewe unadhani aje? Actually,
already like my man's scent. Like I don't mind it at all because nimemzoea.
Hadi akijua na jasho
I mean, I took
Kutoka mjengo.
ama gym.
mjengo.
foreman.
Hey, calm down, mama Inaz. Calm down, my Inaz.
Sema akitoka gym
Anuki jasho. I mean, mi sijui mambo yake na majasho zake huko.
Hey.
Sana kuja kama ameoga. But I don't know that, I don't know, every girl likes the man's scent. Like a normal body scent. Like kuna kila mtu hapa ako na normal body scent yake. Mademu anapendanga hiyo scent ya mwanaume. I won't even lie to you.
na kuget pia like niggas upenda ya shori.
Yeah.
But sasa studies zikishasema hivi tunafaa tuende tuwanusenuse ndo tukue sawa, mami sielewi.
Bro, unaenda hizo makoa paka cocaine.
Yak.
What the fuck?
Yeah. Si ndio?
Bro,
Si ni hivi?
Si hiyo study imesema hivyo bro.
Si ni hivi?
Ama study imesema nini bro?
Eh. Msnifu moja tu.
What the hell?
Unafanya leta makwapa.
Ama hiyo post imesema nini bro?
Inua Jonito. Na ni hivyo, we move.
Hiyo ni biara siwezi kubali shit.
Crazy.
As in, as a man, ati uanze kuinuliwa hapa makwapa, mimi kuna vitu mazee siwezi kubali.
Man.
Bro,
Like utajaje unasnifiwa though, si mmemcuddle.
kuna mtu
Oh, tuseme ile
Anasema hiyo ni sawa.
sikia.
nakushika hivi una
If you think about it, kuna mtu fulani mahali anaweza kuwa na furahi hata oga hiyo day.
Secretly ako hapo ya.
Unacheki?
Yak. Ni kama msee ananuka asubuhi, unanukaje asubuhi?
Sasa ndio hiyo ndio shida.
Saa moja mtu ananuka. Mtu ananukaje saa moja?
fuck, imenikumbusha kafundi fulani kalikam kwangu. Wow.
Ndio maana watu wangi viatu.
Anaitwa Frank.
What? Akamsika kaninua hivi mkono. Hata nilimwambia asitoe viatu actually.
Hiyo ni inside.
Kaninua hivi mkono inanukisha the whole room. Nilikuwa like, what the fuck, msee hajaoga siku kadhaa. Ni asubuhi.
Like kai.
Si labda unajua ama labda alikuwa watch usiku. Siku hizo
Oh, ametoka night shift ameingia day shift.
But then tu jamaa wa Burundi hivi.
labda ametoka night shift.
Jamaa komboka.
Anauzanga crisps mchana na smoky na nini
Inakuanga hivyo.
Ujua atatembea kutoka Tawa hadi Juja akiuza hizo kriba.
nini. Imagine.
Na kahawa.
Damn guys, life is not easy
Na kadhamu.
Alafu jina inasoma Kevin Gitau.
anymore. Yeah.
Ukituma kwa M-Pesa.
Yeah, kwanza nasomanga jina ya dem, Lucy Kimani.
Haujaona what? Mimi napatanga wase wa Burundi wako na majina zingine ngumu,
Yes.
Ni ngumu but
M-Pesa.
But hao ni basi ni wasee wameacquire.
Kitu kama badi ya shile hivi bro.
Hao wengine si wanakonga wamechorwa.
What?
Like wamechorwa wira.
Oh.
Oh.
kwanza nilisikia hao wasee wameletwa huku ndio tuchanganye time ya voting, wanalipwa wavotie.
But pia ni cheap labor.
Must go.
'Cause kama mimi ile place contractors wanachoose wase wa Burundi na Rwanda 'cause they are way cheaper.
Oh yeah, so they're being, God damn man. Hey guys, watu wafanye kazi, msinuse makwapa. It's not that serious by the way.
Kwanza madonda.
Hey.
Ay, kwani
Hey.
Hata unakumbuka Donda na
umeanza kupanda mat?
Ah, ni Fario anasemanga kwa pod na Sony.
anakaaje? What? Namna ni profile guys. It's too much.
Mnashindanga mmecomplain kuhusu sweat ya madonda.
Hey.
Mimi hata tu ni general, even people.
Actually ni Sony.
Even people too in general. I don't think you should be having bad odor.
But also I think Uber drivers wanafaa wana make effort kwa hizo gari, like
Wanunue kale ka ile air freshener ya
yeah,
Ulicheki kuna
kuha.
that helps.
Uber driver fulani alidungwa.
Atakiwa Dubai.
Alidungwa na akadedi.
But haikuwa Kenya.
Dubai.
Ilikuwa Dubai.
Achana hiyo Dubai yenye ya
Oh.
Oh.
kuchanguliwa. Kuna mwenye sasa ameuliwa, nimecheki like ni jana ama leo.
Kenya.
Shit.
Uber driver bado kuna ule delivery guy pia alimada.
Kitu niliona, yeah, that was so unfortunate.
Ui, ule wa iPhone.
Nini, niliona Uber driver fulani ameweka kale ka carpet ka plastic hapo kwa backseat.
Ile ya Kikuyu, ile ni Kikuyu landlords.
The plastic one, it's so ghetto.
Naijua.
Hadi gojea uone zile vitambaa zenye zinahonga za keja.
Man.
Za kiti.
Na zimeshonwa.
But even worse ni kale ka tough grass. Mi nachukia ka tough grass.
What?
Do you know I also have something against, I don't know, it usually
Siku hizi tunaziona kwa manganya sana.
I don't even like the tough grass on balconies.
just, I don't know.
Naonanga tu kikaa too much.
And then ongeze leaves huku kando.
Like ni green shouting. But
Kuisha nyinyi sasa. Then acha nisiongee.
Labda anapenda vitu za ball.
labda kwako kuna kaa hivyo.
Labda na train hapo hivyo.
Labda ana train hapo.
Anapiga match day yake, anapiga match day kwa balcony.
Napigia mechi hapo.
Bro.
Think about it.
Kiragu nakanga on some nasty business.
Walai.
Toa hiyo jazi ya Manchester. Vaa tu Arsenali.
Wow, ule msee mwenye anaweza anza OF hapa Kirags. Atavaa tu balakla Twitch.
Uko sure hana Twitch, anajifanya ni Twitch.
Anajifanya ni Twitch.
Then watu neighbors wakilala unaanza kazi. Na uko na ring light, si ndio?
Alafu hiyo piga hizi stuff mausiku ati
Chat.
chat.
Chat ni wewe unajiongelesha tu hapo.
Let's chat.
Alafu kiasi kiasi unamuona Coast. Kuna kitu utuambii wewe.
Hey, bro.
Kidogo kidogo tena ameingia TZ.
Wait, wait, ngoja, ngoja, guys, I can explain.
Ewe.
I promise.
Wewe unauza.
Hapana, ndawasiti.
TZ Coast.
Kwanza hii
Alafu tena
kwanza hii December inabamba. Kuna kwanza siku hizi mimi acha ni wa show guys, Uns ndio inabamba. Hizi events are dun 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 dun.
Jack Show.
Let me tell you guys, that's where it's at.
Kuna best yangu aliingia Descendants. Ilikuwa hii weekend.
Yeah.
Sasa kuna unaona ile design, unaona wale wasee huvaa suti alafu kuna kama kitu kamekaa hapo. Haelewi kenye inaongelelewa. So amejibamba, huyu msee anagojea tu zile ngoma common za mapiano. Nilichezeshwa tu ngoma moja usiku.
Crazy.
Alifeel ame waste do, alipa 5K.
Taish.
Crazy.
Giving Uncle Wafula. By the way, Uncle Wafula anakuja tena Kenya next year.
Fourth.
Fourth of wanapata pesa huku ni aje?
Ai, au South African DJs wanashinda Kenya.
Bro, kuna kitu nilikuwa nimecheki.
Kuna siku
Mahali walikuwa nasema the reason as to why wase wanakuja, maybe correct me if I'm wrong, the reason as to why wanakuja Kenya ni uko pali wako wanalipwa do kiasi.
Yeah, huku ni dopoa.
Huku kuna wase wanaosha doo.
Yeah, sijui simuona hii Al Capone imejengwa Mombasa juzi, imeflood kama sijui nini.
Wezi ni show. Wezi. Unakumbuka kitambo ilikuwa after like 2 months kuna event, 2 months kuna event.
Yeah.
Hata kuna every
Saini every Saturday.
Kwanza kama Red Room kuna tickets for kwenda club Red Room lazima ulipe tiko
Saturday, every Sunday, sijui Thursday.
Ona.
Aje.
every other day. But me, my argument ni pia wasi wanasukuma drugs excess kwa clubs.
Yeah, by the way.
Mi naona wasee wako na do mob wanashindwa venye ya kuclean, so wanaweka tu events each and every time.
Yeah.
'Cause bu niambie, msee amelipa do, alilipa maybe 10K kuona Shenseea 31st.
Na Habano ukamwona kesho
Habanos
Alafu tena
bure.
bure.
kuna msee kama ni Abanos maybe bure ama alipe thao. Bro, hiyo stuff it makes sense.
Kama venye MC Ankul ameshinda kika Mkenya bure hapo hivyo Habanos. Inaweza kuwa pia wanaosha do.
Si ati inaweza kuwa wanaosha do.
Wanaosha do.
Si
Makes sense.
Auko hadi unaweza lipa na BTC.
walai.
Unaweza lipa na BTC Cabanos. Haujaiona? Una scan tu unalipa.
Aija. Mimi sikuwa najua watu wako advanced hivyo.
Ni kunoma.
Anyway.
Clearly. Like sinaona kwa nawaambia Al Capone yenye iko hapa Thika Road. So wamefungua ingine Mombasa.
Na amefungua Nyali, yeah.
Mombasa, yeah.
Bro, they were giving free tickets to go and just mjaze klabu. Unaingia mna wanaita big big people waende klabu. Like hiyo ni nini na happen huko?
Inoma.
Si ni money laundering.
Na hii nilikuwa nachiki stuff fulani ya kuita wasee.
But don't you think,
Hadi iko na helipad.
Umechiki hiyo stuff ya kuita wasee wenye waliitwa Israel, man.
Hadi
man, si mlikuwa mnasema niko huko mambo.
Canaan. Si wewe ulikuwa umeenda Canaan.
Wasee.
Let me tell you, by the way, sometimes guys, integrity ni kitu muhimu.
Si lazima.
Umepewa ticket na accommodation na chakula pekee, hata ulipwi just because you can't afford a trip by yourself.
Man, hakuwa analipwa?
Hapo
No.
Z, hawako wanalipwa bro.
nalipwa.
Na mnaenda kunaonyesha ati Jesus was buried here, sijui angao angao.
Why would you do that?
Bro, have you been seeing what free Palestines, bro?
Quote and quote, you're going to see the holy city, bro.
Like go educate yourself. Watu huko, educate yourself by the way.
Kuna si lazima, si, like si lazima ufanye tu kila kitu for the clout ama sijui unaona mileage fulani. Sasa utarudi ukansoliwe na brand.
Usha canceliwa hata ukiwa huko.
Jo.
Unajua ni watu wangapi acha tu niseme tu kwa ubaya, mimi hata sikuwa na expect Mwalimu Kiragu atuangushe hivi.
Johnny, kai, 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 bro, Jo, bro.
Watu wanaitwa hivyo.
Ule mwalimu, ule mwenye anakuanga tebu.
Oh, alienda.
Walai.
Ai, si alikuwa hata Nimo Karanja alikuwa huko.
Alishia bro.
Watu jamaa alikuwa.
Broski.
Nimo Karanja, Kambua, Mwalimu
Yenye niliona ni nani? Kambua. Ya
Kambu
Kiragu.
Kambua ndo
alikuwa.
There's this guy, nimesahau jina yake.
nilicheki.
Like you guys, what are you like? Come on. Palestinians wanakufa each and every day. Kuna mtu mwenye anacheka babake amekufa. Like ni normal. Yeah, my dad is dead.
Na hiyo stuff huwezi forciwa.
And they're just trauma bonding about it. Na wewe umepewa free trip because wewe ni influencer. Unaenda kuinfluence nani? Ujinga.
Alafu unaweka hapo mambo ya God, man.
Ati this was where Jesus was buried. I can confirm sijui he's not here.
Hiyo sasa hiyo ni ufala. Kila time unapuliwa kadi ya religion, hiyo stuff sasa ndo unaona wewe ni fala.
Anga manade. It's giving Kasongo, not in a bad way. Like your mindset ni backward.
Kwanza unajua venye ni ngumu kuconvince msee ako over religious ati one this or this.
Ni hawa si wa followers wa Pastor Ezekiel ama followers wa ule msema mademu.
Somebody said there's no worse enemy than a Christian enemy.
Over religious actually.
Wa religion.
Over religious.
Unaweza kuwa Christian na uko
Unaweza kuwa tu Christian.
Hiyo inaweza make sense.
Those ones.
unaweza take another opinion, but if you can't like, yeah, if you can't take noma.
Differentiate. Like
Bro, like what's the cause? Why did you go for that trip? Because ya free accommodation na breakfast na dinner.
tunataka kuona Israel sasa.
Unatupostia nini? Hata by the way, uko Israel, by the way, Christians are respectiwi, wanaspitiwa on.
Yeah.
Ni ukweli.
Nilichekia most of the guys over there si hata Christians.
Exactly, Muslims.
Mimi nashangaa bro.
So what's your cause? Like, educate yourself before you embarrass yourself and your brand.
That's crazy.
Last kwani wako wanafikiria watakuwa cancelled pia wao.
Ndo nashangaa ama inaweza kuwa walifosiwa.
Imagine.
Ai, nani anaweza
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana,
mforce?
Unajua ni watu wangapi walidecline
hapana, zi.
Kuna wase wengine
Zi.
hiyo kitu?
walikataa.
Exactly. Do you know how many influencers walikataa?
Hawezi kuwa amefosiwa.
Hata si unasema tu hata una passport kani hivyo.
Wewe umesikia free trip unakimbia.
Unajipea tu excuse.
Free not huwezi afford wewe himself kujilipia hiyo trip.
That's crazy.
Like whoa.
Hata afadhali tu upige tu sherehe as a Christian. Wewe enda upige tu hizi sherehe zenye zinakuanga hizi, si unajua hizi sherehe mpya zimeanza ziko mass.
Oh yeah, the gospel things, eh.
Well,
Kuna fulani ilikuwa mass house.
By the way, niko na
what?
Yeah,
Like
swali guys.
sherehe,
sherehe purely for Christians.
Hiyo sherehe ya kupeleka hizi concerts kwa clubs, mnaonaje?
I look think it's hypocritical because mass house.
I've been thinking about it a lot.
Sasa na issue ama maybe hiyo play hawata vend nini tei Ama kunaendangaje?
It's a sober event.
Of course they cannot do that.
By the way, pia mkienda zile za sports huwa anauza pombe?
Si ni venue tu basi.
By the way.
Sports.
Sports.
Zenye mnaendanga kupiga tizi
Zi.
Z.
fitness. Oh.
Ah.
But
Well, maybe just maybe, maybe just
mi sijaiona.
Okay.
maybe vendors.
Nini ya Fitbit?
Oh, ah, okay. Ah, zizi akujai kwa nazo.
Sijaiona.
Mi sijaiona.
Juu alafu hiyo stuff ni asubuhi. So basically si walikuwa wera the previous night. Sijaiona though.
Siri tu ende hizi event ziko siku hizi za coffee, mnakaa sober, mna kunywa tu kahawa mkiunza ama mkinini.
Hiyo stuff ina bash.
It looks really good.
Hiyo stuff ina bash by the way.
You know, it's a sober event.
Where's that?
I don't know the location, ndakwambia, but it's on a rooftop somewhere.
Nimecheki
Sorry? Ah.
Oh, okay.
but inakuanga kuna kuanga na activities.
So it's from 10, is it from in the morning? Like, eh. And it's nice.
Interesting.
Na kuna kuanga si hadi wase hucheza, kuna padel nini. Inakuga fiti by the way.
Wewe unaona kama unaweza make it?
Mbaya.
Mi naweza hata mimi.
Kahawa?
Eh, on. Katu hivi.
Vlad, finally hii ni sherehe utazima. Like tuishie.
Eh. Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Binti Vizimi. Nimeona juzi.
But then tunaweza try hizi stuff.
It's nice.
Na this time ka tunasema tuna try, tuna make it happen.
Nakwambia tutakunywa kwata kwa gari ya Vlad alafu tupande
Hiyo
Alafu tuingie tupige hiyo
upstairs.
ndio shida.
kahawa.
Ama pia shida ni mahali utakuwa the previous night.
Eh, hiyo ndio shida. Ulala
Yowe.
But mostly zinakuanga on Saturdays.
early mornings.
Early morning.
But kumbuke Friday inakuanga crazy, bro.
Umeenda Friday 4 a.m.
Mi nimezoea
home.
Ah, mi Friday siku hizi niko sober.
kuna time nilikuwa hata na classes Friday, so
Atunashindanga home.
We hata ulalangi anyway.
By the way.
Yeah, uko night ama wewe uko night shift na day shift. Tuanze kukunusa makwapa.
wow.
Guy.
So naita Mrwanda.
Okay. Take a turn, bro.
Manze, nilikuwa nimesema nini, Sony juzi ameenda out alafu akapost before na after akiwa out, alafu the next day akatuwekea ka bucket. Uko na story yake?
Hey.
Hakucheki
Ah, bro, I was like, au dem akwangi sawa.
Wapi?
Dada yetu alikuwa nakufa.
Alikuwa ameenda kuwatch ball sijui wapi na mtu wake.
after game ya Arsenal.
Then the next morning ameweka kando kwa story.
Wa, kwani alikuwa
Before, after, bucket ya white. Haitaki mchezo, bro.
Manze,
what? Kwani walipiga nini?
hata sikupiga, kumaura ni lazima urudi form.
Ndio nasema.
Also I think sijui kama ushai mix radish with anything else.
Lakini
It's bad.
bad.
Lazima itakumess up.
Anaku easy for real.
Mi time ya comrade hadi keg na tei tulikuwa tuna
Una spike keg yako na liquor.
Na ka chrome.
kitambo.
But kitambo walikuwa napiga hiyo shughuli ya
Uko form.
Time ya comrade hapo nayo ilikuwanga ni unataka kachangamke tu haraka.
sweetberry na keg.
Father Lord.
Unatafuta zishike.
Sweetberry na keg one time.
As
Hata chrome tu.
Hata chrome pia.
Switchberry.
Hi.
Sweetberry ni gani pia?
Inakuwa
Kwani
Amjui sweetberry, guys?
clear.
Hi.
Ama blue ice.
Font ni ya blue.
Oh Jesus. Hadi nimesikia baridi vile mnasema hapa pombe zingine. Blue Ice bado iko?
So unaijua. Ati yo Jesus.
Si nishaiona, si ni pale, si kuna
Nilicheki.
Atushaiona, sikia.
Ati
kale kapombe kachananga hivi ka blue, sijui inakuanga 200 ama ni 250.
Correct.
Si nishai
Unajua hadi bei.
Hii yake ni experience, bro.
juzi nikiwa Likaso nilisikia msee.
Hadi kubagain una bargain.
Juzi nikiwa Likaso nilisikia msee akisema nipatie Blue Ice, kaambiwa hakuna. Nipatie ile pombe cheap kabisa, kaambiwa utakunywa Chrome.
People.
Chrome ndio ilikuwa cheap hapo.
Siku hizi people hakuna.
People?
Ati people.
Haujui people, kanaitwa people. People's vodka.
Nilicheki
People, bro.
Wacha mniite potluck hiyo nataikia kwa nini, kwa water, kwa hii inaitwa nini hizi?
What reminds me, tukifanya hiyo shit ya fruits.
Hiyo.
Hiyo kitu ilikuwa ina fuck up msee.
Punch. Punch ni crazy.
Cause tulikuwa tunaekanga pombe cheap tu kibao.
Na fruits na ice cubes na confuse.
Bro, hadi White House.
Kuna pombe inaitwa White House. Mimi najua tu White Pearl.
Mi najua White Cap.
Hata White Pearl ni sumu.
Tunafaa tucheze hiyo game ya kuguess majina za tei.
50%. No.
Nilicheki 1890 walikuwa na try T-Fly hapo inaitwa Dallas.
Dallas.
Damn.
Dallas.
Sounds fancy.
Brand it's not.
Is it brandy? Is it whiskey? Is it clear?
It's not.
Is it brandy?
So the first time I saw Dallas ilikuwa form 1, tulibuy huko TZ.
What, ni ya kitambo hivyo?
Your camp.
Kwani ni legend?
Mi niliona hiyo time ya tukiwa TZ tulikuwa tumeenda camp. Then
Yaani wewe ukiwa form 1 camp unatafuta tukota huko.
Imagine.
Ngoja, ngoja, ilikuwa kampi ya nini?
Imagine. Scouts.
Christian.
Ni ya kanisa, bro.
Christian.
Scouts.
Ilikuwa ya wase wa mtaani, eh?
Oh.
Oh, hizo zenye anaendanga kurukaruka huko kwa maji.
Oh.
As a man, you should be jumping, by the way. Don't walk, just jump inside water.
So ilikuwa TZ, alafu Cheap Thrills ni nini ilikuwa karibu na Kilimanjaro, so akuwa na like a major town.
It's giving legend.
Ilikuwa hiyo design.
Hamkupata konyagi huko?
Hiyo time bro ni kitambo.
Oh, okay, yeah, yenyewe hiyo ni
Ah, siku hizi kuna cap ya grey, bro.
Kitambo. So ndo umekuwa TZ juzi, but sasa mi nimeona Dallas tena saa hii ati kuna brandi.
What?
Ah, noma.
Mavitu za landlord ndo mnakunywa.
Kaa ile siku tuliona Clasico. Mimi najua sijaona hiyo tei ati Clasico.
Classico.
Clasico ni deadly.
Na ni ati inauzwa Nakuru.
Vitu zingine zina sound too deadly.
Game ni 90, bro.
Like,
Hiyo unaweza jaribu upoteze macho at this point. Kwanza venye tumezeeka.
Guy, by the way, guys, unajua sisi ni watu wa kuumwa na mgongo, like, damn.
But ushaenda out umekata like shots, then wase waanze kupop champagne hivi umix. Like hizo vitu za ugonga, ukimix tu champagne na umepiga mashots, you're out for the night. Wa.
We, lakini vizuri uli reform.
Na Molly sasa msaki.
Mi niliachanga mambo ya tudawa.
Na venye ulikuwa advocate.
Tudawa.
Da meno tunanasumbua nao sahi.
Ndio maana na gain weight. Unajua ukipiga tu tudawa hata huwezi add weight. Hata msee zangi kukula.
Appetite ina go down.
Like 3 days nilikuwa nakunywa tu tujuo. Si nilikuwa shinda na kablender.
Oh, ndo boost eh. Haki ya Mungu. Guy.
Sina kumbuka hizo days nilikuwa shinda tu nikistick ka blender.
Yeah.
Ukienda kuvisit Vlad anakuambia leta tu matunda.
Kwa fridge yake ilikuwa imejaa mangoes.
Bro, like you can't eat for days.
Matunda tu peke yake. Like anyway, it's good like we are doing better. But then it's December, guys. Be responsible. Drinking
Yeah.
Na foundation muhimu.
responsibly. Have, yeah, by the way, sahi usipolala vizuri utalala January. Mkojo utaturn colorless January.
K
So
So please be careful.
December.
Like hydrate, take care of yourself. It's about family right now. Na sherehe, by the way, mtoange hizo masherehe kila weekend.
Baby shower September tutakuwa twingi.
Nani?
Baby shower.
Oh.
Eh, bro, kwani unapiga announcement?
Asi yangu.
Okay, sawa.
Unataka tukue mentally prepared.
Ndo nashangaa.
Ah, iko sawa bro pia.
Niko safe.
Alitatamke ka birthday kangu tutafurahia.
Sipio conceive wa December.
Birthday yetu.
Eh, si unaona?
So ukaita Enoch.
By the way.
Gone too soon.
Kai. Kwani katarushwa?
Hey, kwani naenda?
What? Check, you make very dark jokes hapa.
Tunaweza enda home. Guys, I think tumehappy now.
What?
Can you imagine?
But kuna nini?
Okay, sawa.
Msee alisema sijui ukipata mtoi atakuwa na second name atakuwa inaitwa Sean.
Kwa nini?
First name ni Abo.
Abortion.
Wow.
Oh.
Cheki.
It's the fact that tumeuliza.
Kwa nini?
Hadi nimeuliza kwa nini?
Tume.
Shit, unajua kuna siku hapa aliongelea story ya Marie Stopes na akani point huyu.
Nimeona kimedu.
Ilikuwa consensus, general consensus.
Si unaona?
Aya.
But anyway, fuck them kids.
So umesemaje December masherehe ni mob, but nkaa kila weekend birthday zetu kwanza, alafu
Birthday zetu by the way.
Yeah. Zinafuatananga hapo.
birthday yangu hiyo ingiana tu na blankets ama sijui event.
Alafu nakuanga
Mi ni beach please.
Shake.
surprisingly nakuanga umemaliza exams.
So kuna shake blanket.
We will be there.
Sema yako ni lini kwa kamera, maybe utatumia kwa kitu.
Eh.
Tapewa kuma.
Till by the way iko hapa.
Na
Dexter.
Till iko hapa.
Dexter, Dexter.
Dexter, kai nimesita.
Kwanza cheki, Dexter Deb 365.
Forward huko. Bako unajua,
Bro, hadi umecram.
Nimeangalia sai bro.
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 Hey.
Cheki, bro, cheki,
Ama ni pseudo yako.
Hey, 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 hey.
cheki, cheki, bro. Ndio hii nimeangalia, cheki. I swear, ndio hii nimeangalia.
Oh!
Nimeangalia, I promise.
Afadhali unajua ungefanyaje?
Kukudefend ni ngumu.
Ungeisoma. Like ungeisoma tu.
Si.
Wewe umecram
Si nimeshika simu.
Umesema kwa kichwa.
Sikuamini. Umecram.
Bro, you can't be defended. They cannot defend you.
Ah, unajua pia masaa ingine Vlad alikuwa amenitag.
Oh!
Eh,
Vlad alikuwa amenitag bro.
Hey, you never beat the allegations. Mi ningekaa niiseme, lakini iseme hivyo.
sai December ni event 24/7.
Ah, saa hizo simu ilikuwa mbali bro.
Hata sidhani wase wanakaa home weekend. Ni una
Yako ni 31st, 21st, 30th.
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 Hata ni 35.
21st. 21st.
Yako ni?
Ah, interesting.
Hey.
No more.
Ndio maana tunapata
Interesting.
Masaa
blankets each and every time. Hata mimi
Oh, so pia anakuanga amejireward.
kitambo ndo tulikuwa tunapanga time ya uni ilikuwa napanga like a proper proper bash, lakini sasa siku hizi kila msee ni either ako event ama travel and
21st.
Especially at that time of the year ni tricky.
everything.
Yeah.
So enda tu event nijibambe.
Kwanza wewe unapenda trips that time of the year.
I mean, na hope tu nipate Diani nisikie fiti.
Ah, nice. Ay, hata mimi nataka kwenda ka ama Kilifi manze hii mwaka.
KBTB bro.
Mi nikaa naenda tu mapema.
Eh?
Nitakuwa na early birthday gift.
Eh.
Heri wewe.
Eh, unapewa kwa
Eh, eh,
Siongei.
giza.
eh, eh.
Siongei.
Wanakuweka.
Sio kila mtu ana travels. Kila mtu amesema hapa ana travels. Pia mimi na travel.
Tunasema tuna hope, wewe
Ai.
Yeah.
usha
Wewe usha
By the way, tumetumia jina
decide.
eh.
ho.
So unajua na travel wapi ma ningeota mambwa.
Kunaenda miss.
Unaenda?
Ebu unaishi wapi?
Oh, okay.
Oh, yeah, by the way.
Anaenda? Hapo mama uone kando mniambie.
Hi, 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 hi.
Truck show. Utasikia, tutaona kwa stories.
Unajua.
Ha, Suga.
Mimi najua tu kuna Ah, oh, sorry, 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 sorry.
Tumekuwa nominated, tulikuwa nominated msupa.
I'm telling you it's like a reward. Mnaenda mkiwa wawili ama mnaenda ukiwa peke yako?
Representative.
Ningetaka tuende yote but
Ukienda na kirago atakukadol.
Kwa nini invitation sio watu wawili?
Au uko naye tunakaa. Uko naye tunakaa bro.
Huku hamtarudi.
Uko tunakaa.
moja.
Mtakula fare nyinyi.
Huko naweza muacha.
Guys.
Ati ile pesa ya YouTube si mnitumie saa hii.
Umeona amesema hivyo? Guys.
Anyways, guys.
Will you trust him?
Acha kuje. Acha niende nirudi.
God damn it. Jonito, wewe.
Lazima tufinye.
Wewe ukipata gari utatukanyaga wewe.
Tushaamua. Nikipata?
Gari utatukanyaga wewe.
Siwezi. Wewe si unanijua.
Unajua saa ingine kiumana, like sometimes umeenda place ndo maana inabidi mna share room na msee.
Bro.
Sasa ukapata na kirago hapo unalala na hofu.
Chill guys.
Fadhali unaona hiyo balcony iko na turf. Acha nilale.
Actually, niko
Lalia kanyasi.
Acha nilale kanyasi.
na an interesting story. Kuna
Yeah.
Oh.
place fulani nilicheki, sijui kama ni North Pole ama ni South Pole. Ukitravel huko, basically unajua utaaccommodatiwa. So ukiaccomodatiwa, the host's wife atakuchukua. Na sasa akikuchukua, who knows, for the night,
Hey, Potiphar's wife.
you know why? Ndio ati build trust. Sikuelewa hiyo theory imetoka wapi, but again, hiyo story yote wanasema ni tradition.
Labda trust condoms.
Ni tradition yao, eh.
Tradition.
So ukikuwa na the host's wife for the night, hiyo ni tradition yao, ndio build trust na wao.
Crazy.
Wa, na naenda South Pole.
Eh?
I think ni North Pole. Juu South Pole hakuna shit, si ni Antarctica, hakuna.
Oh, basi ni North Pole.
Yeah. Unajua hata nini, time ya Mau Mau.
Hizi ndo stuff, hizi ni ma stories unapeananga huko Twitch.
Ah, niliona TikTok.
Time ya Mau Mau, like wasi wakienda kufight, wamadhe walikuwa tafuta tu vijana.
Hizi stories ni interesting though.
Like ilikuwa allowed.
So uko like fuck, kwani sikuzaliwa kitambo.
Man, ningekuwa na mamil fuku.
Eh.
Imagine sasa ungepatana na maybe Kenyatta's family.
Bro, tungekuwa tunaona Vlad na
Tungekuwa umeomoka.
Tuko
Dredi, bro.
Crazy.
tumeomoka hapa by the way.
Tungekuwa tuna hizo apartments zenye ziko huko Brookside.
Anang'oa viti za gari tunapodia ndani.
Kama mic check.
Yeah. Mi hata nilishangaa, Mike anafanya nini kwa manyanga? Like oh, si wako dunia tu yao. I love to see it for them.
Bro, mi nilishtuka kuona sofa imeingia ndani hiyo nganya.
Wako extra tu, like wako in another level.
I love to see it for them though.
Mbaya.
Man, lakini kuna kijana fulani hapo alizindikizwa home.
Talking about those guys on a lazima ule naye kutoka go
Ilikuwa bad, ilikuwa bad.
But then Wash na Vlad, same was up.
I swear.
Walai.
Aya, hata mimi sijafika hapo.
Okay, yeah. Una aspire.
Mi naona umefika hapo.
Hawezi poteza hizi ma cyber tracks zake.
Lakini mas nikawesikia fiti.
Anasahau kwenye yako for a minute, like ana forgetting everything that ina exist. Yeah, anasikia tu fiti. Ilikuwa hii story tumeongelelea the seven university students wameshikwa, wote wamefreeiwa.
Ulikuwa unasema? Hakuja kuwa na like a tangible evidence.
But did you see the oh, kulikuwa wakiongea kwa koti, apparently wasi wengine walikuwa wamedoze to the next room, hata hawakuwa maji, hawakuwa bash.
CCTV footage imeonekana, nobody
Like there are two houses next to each other. Wenye walikuwa hii hao na wenye walikuwa hii hao wenye hiyo incident ili happen, watu walishikwa. So wengine walikuwa wanaulizwa hapo na huyo judge, unacheki venye huyo madhe alianza kwa guilt trip. Anauliza ati what are the benefits of drinking alcohol?
of drinking alcohol.
Nini nini, ndio waka find out wengine hata hawakuwa maji, walikuwa tu wamedoze.
Lakini saa zingine mu shukuru tu like nilishamaliza hiyo phase ya uni, cause siku hizi ni crazy.
Yeah.
Hizo ma scandals.
Sijui kuna msee amekam, kwa uliona hizo mavideo fulani sijui TikTok, sijui ni server ama ni wapi, msee alijitupanisha like mkiwa sherehe. Unajua vitu kaa hizo time yetu hazikuwa zina happen.
Man.
Sasa unakaa hivi hiyo ni court case, sijui msee mwingine amefanyaje.
Tena si tulikuwa tukiwa first year, ule mse alikuwa na keja ilikuwa tule tuploti tunakwanga nyumba zimefesiana.
Waki kama Thika kwa Enoch, god damn it. Tulikuwa tunabasha hadi tunazimiwa stima na caretaker.
Pia Ronga ilikuwa hivyo.
Manze, tulikuwa tu shughuli tu zetu, hatukuwa tuna mambo mingi. Times have changed.
But sasa hiyo ya Ronga ilikuwa ile ni nyumba inafaa kujengwa first floor.
So imeko incomplete.
So iko imejengwa. Siku ingine tukiwa maji kuna kamsee kalianguka hapo katikati.
Damn.
By the way, unajua yeye ndo alinisaidia na nini ya yellow card, yellow fever card.
What?
Huyo msee.
So bado wako.
Sijamuona in a long time.
Ako City Hall.
Ni boy ama ni dem?
Boys.
Boys alianguka kwa space kanatoshana hivi.
Tulikuwa naye high school.
Alafu akainuka tena akaendelea sherehe.
Zisi alikuwa hapo.
So mlikuwa mnamtoa?
Inabidi atolewe.
Like ilikuwa crazy.
Alafu then
Alafu ni asubuhi.
Guys, hizo na kucheka
kulikuwa na mabashi
Tumejibamba and everything.
ni funny.
huko Ronga kulikuwa na mabashi zingine mnaenda kupiga bash then makarao na kamkuraid.
Damn.
So ilikuwa unajua kuna time so si nyumba ni mob ziko next to each other.
Wow.
So wasi walifunga nyumba moja wakajifanya wako hiyo bash. So wenye walikuwa kwa specific house ndio tu walibebwa. Imagine unaona tu maboys wako wamekujiwa wanaenda alafu mnaachwa na pombe. Inabidi muendelee na bash sasa.
Sasa si shauri yake ashaenda.
Niko na swali.
Hiyo time ilikuwa crazy.
Hii ishaiwahapenia?
They're talking
Mnapiga
Sini staff
from experience.
basha alafu makarao wana
tunaongelelea, tulikuwa tunapiga sherehe na
Wamewatch,
crazy.
msee alikuwa anashinda Ronga each and every
Wrong,
Crazy.
weekend actually.
So unajua mimi sikuwa na keja, nilikuwa commute. Unajua kama una keja unakuwa vajo bila kutaka.
Bro, twendeni home.
Ile ya inakuanga zile vako Ile room.
Inabidi upige bash.
So ni vajo.
Mbona mara ni point? Una ni point.
Vako inakuwaga, ile room yako bro.
Mimi ni vajo bro. Eh?
Man, sivyo ndio kiragu wako.
Wachana Theater of Dreams yangu bro.
Karumu. Haya.
Anatesa Byron akiwa stu.
Akwaba anasema yeye in Byron's kingdom.
But they fuck.
Sasa hiyo kumbe anafanya mambo zingine huko.
Ati unasema?
Anyways guys, mi nimechoka kupod.
Sasa hata junito bonge.
Sawa, unaweza bonga.
Ambia watu hata jinako.
Jonte. Ile fisiko Juja.
What? What?
Unakonga fisi kwani?
Mimi? Yeah, mimi hata najuanga ningekuanga boys, ningekuanga na game.
Namsalimia mama Pima.
Ungekuwa unachukua fari.
Ai, walai.
Walai pia mimi naona hivyo.
Mimi naona kwanza bata ungepata ubezi ungekuwa kaa Kindiki.
Ningekuanga cute. Ona sasa ni ukamba tu.
Fire si fire.
Fire, mbwekse, mbwekse, mbwekse. Ile siku Roma ananiletea chakula namfanyia hivyo. Hiyo chakula inaletwa na V1s.
Wa, hiyo tunaonanga tu kwa status.
Anyways, utaikula tu.
Anyway, simrap.
Au tumalizie by the way.
Hey guys.
To follow za sports za pod. Follow individual accounts za wase zitaekwa hapo chini.
Na yake pia.
Na mnunue Ratish Rain.
Jo.
Dem yetu Stan Mlevi.
Tumalize tu hii mwezi na nini, hii mwezi ya deck na 25 ama 24K hivi.
Yeah.
Yeah bana.
Subs tufurahi. Tunaweza watolea form before hata mwaka ishe, huwezi jua.
The numbers are really, really nice. Like,
Kwanza unajua kwanza nilichekiwa na fan mmoja.
Isipo
Sema nyinyi mmeshinda mkitoa form lakini hiyo form IGP. Vlad kulienda aje?
Kwanza Vlad.
ya Vlad.
Nilijua tu ni Vlad atakujiwa.
Alibleki. By then walinicheck juu yako.
Form gani hiyo?
Ai, Vlad umetoa form mingi sana.
Si tulikuwa tuende zabe fulani?
Oh yeah.
Yeah.
Vlad ndo alikuwa tupa. Mi hata ni juu machuo nini, so nilikuwa nimeachia Vlad. Na Fari na Sony.
Chief operator.
Simcheze hivyo tufanye kesho. Niko idle.
Kama niko idle kesho, tuongee kando.
By the way pia mimi niko idle.
Mtafanya tu baadaye.
Bye guys. We are cooking as cookies.
Subscribe.